Nashukuru sana wanahabari kwa kuja kutufariji na pia kuweza kuongea na mimi kama wengi wenu walivyoomba. Naomba kupitia kwenu nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafamilia ya Mheshimiwa Dr. Augustine Lyatonga Mrema, kwa jamaa na familia na marafiki wote wa Dr. Augustine Lyatonga Mrema, kwa wanavunjo wote na wanakilimanjaro na serikali kwa ujumla na jamii yote ya Kitanzania. Kama mnavyofahamu, ni desturi ya sisi wa Tanzania at least angalau kukaa pamoja kama ambavyo mmekuwa na sisi, kama kuna tukio au kuna tatizo limetokea kama ambavyo lilitokea kwenye familia yetu sisi ndugu na wanafamilia wa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Ninamshukuru Mungu kwa umri aliompa hapa duniani mpaka kufikia miaka yake 77. Alikuwa anaenda miaka 78 mwezi wa kwanza, lakini Mwenyezi Mungu akapenda kumchukua katika umri huo wa miaka 77. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa miaka hiyo aliyompa hapa duniani na maisha yake aliyoishi hapa duniani. Ninapenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuungana na sisi kipindi chote cha msiba na hata kabla ya msiba, wakati mzee alikuwa anaumwa, anauguzwa pale Muhimbili, kwa sababu Mama Samia alikuwa akituma ujumbe wake kwa maana ya serikali kuungana na mimi hasa niliyekuwa pale hospitali muda wote nikiwa namuuguza baba. Nasema haya kwa sababu muda wote nilikuwa pale na nilikuwa ninaona ushirikiano tunaoupata kutoka serikalini na kutoka kwa mama binafsi mwenyewe. Hivyo kama mke halali na mjane pekee niliyekuwa mke wa Mheshimiwa Mrema pekee, nichukue nafasi hii kumshukuru tena mama yetu Mama Samia na serikali yake kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamekuwa na sisi pamoja tangia baba anavyoumwa mpaka kufa mpaka kumpumzisha. Niseme asante sana Mheshimiwa Rais, na mchango wako tumeuona, na mimi binafsi kama mwanamama nasema asante mama kwa kuungana na sisi katika familia hii. Nichukue pia nafasi hii nikiwa kama mama mjane wa marehemu Augustine Lyatonga Mrema kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yote ambayo wametufanyia. Ni ukweli kuwa tangu tulipoanza maisha mapya ya ndoa, mimi na mpenzi wangu, Mheshimiwa Rais alikuwa karibu sana na sisi. Alikuwa karibu sana na familia yetu. Alikuwa ni rafiki wa familia yetu, hasa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Na Mama Samia amekuwa mlezi kiasi cha kutufanikisha na kunogesha maisha yetu ya ndoa. Mtakumbuka baada ya ndoa alitupa zawadi ya kwenda honeymoon, na walitufanikishia kwenda fungate hiyo, na tulipata ofa ya kwenda mbuga za wanyama mimi na mume wangu, na hiyo ilifanya maisha yetu ya ndoa yakazidi kuwa mazuri zaidi.
Tulipata nafasi ya kwenda mbuga mbalimbali kama mnavyojua, tulienda Tarangire, Ngorongoro, Manyara na Serengeti na sehemu zote ambazo tulifanikiwa kwenda. Ile ilikuwa ni mkono wa serikali na ni mapenzi mema ambayo tulionyeshwa sisi kama tuliokuwa wanandoa wapya na marafiki wa mama na wa serikali, kwa sababu mume wangu kama mnavyokumbuka alikuwa yeye yuko chama cha upinzani, lakini ile haikufanya sisi kukosa ile urafiki mwema tulioonyeshwa na yale mapenzi mema tulioonyeshwa. Kwa hiyo tunasema asante, na ni imani yetu sisi kama familia na wanafamilia tuliobaki wa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema na kama na mimi mwenyewe kwamba mama ataendelea kuwa rafiki na mwangalizi na mshauri mwema wa familia yetu kama ambavyo amekuwa akifanya. Aidha, kwa niaba ya familia ya Dr. Augustine Mrema na boma la Mzee Lyatonga, ninatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ni mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuacha shughuli zao muhimu na kuja mpaka nyumbani kwetu pale Salasala kuja kutufariji sisi kama familia na kutupa pole kwa kipindi cha maombolezo ya mume wangu mpendwa Dr. Augustine. Kufika kwao mpaka nyumbani kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitupa faraja kubwa na kulinifanya mimi kama mjane na familia kwa ujumla kuona imetosha kuainisha kuwa ni wazi serikali ya awamu ya sita inatambua baba yetu alikuwa inamthamini, wanamthamini na kuenzi mchango wake mkubwa aliotoa kwa ajili ya ustawi wa ulinzi na usalama wa maendeleo ya nchi, na pia kupitia nafasi zote alizohudumu akiwa serikalini na hata akiwa nje ya serikali. Ninawashukuru sana. Natoa pia shukrani zangu za dhati kwa viongozi mbalimbali waliokuwa madarakani na wastaafu. Nao pia waliguswa na waliamua kufika nyumbani Salasala na nyumbani Moshi Marangu Kiraracha kufanikisha maziko ya mpendwa wetu na mume wangu mpenzi Augustine Lyatonga Mrema. Natoa pia shukrani za dhati kwa viongozi mbalimbali wa serikali walioko madarakani na wastaafu ambao pia waliguswa na kufika nyumbani kwetu kutupa faraja sisi familia ya Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Namshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu wa Jamhuri, Waziri Mkuu mstaafu, ambao waliongoza jopo la viongozi waandamizi na wastaafu walipokaa msiba pale nyumbani Salasala. Na tunashukuru pia Balozi John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye aliandamana mpaka tulipomlaza mpendwa wetu katika makazi yake ya milele. Walitupa faraja sana kwa sababu walikuwa ni marafiki zake wa dhati wakiwa CCM, akiwa CCM, na waliendelea kubaki kuwa marafiki zake hata alipokuwa nje ya CCM na katika mirengo tofauti ya siasa. Hakuangalia itikadi zao za vyama wala hakuangalia itikadi zao za siasa. Tunawashukuru sana. Nawashukuru pia viongozi wengine wa kitaifa walioshiriki katika serikali katika kuomboleza msiba huu mkubwa, nasi walikaa na sisi nikitambua uwepo wao na faraja. Pia Mheshimiwa George Simbachawene ambaye ni mbunge na waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Ahmad Yusuf Masauni, mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Jumaa Hamid Aweso, mbunge na waziri wa maji, walioiwakilisha serikali katika mazishi yaliyofanyika hapa nyumbani Kiraracha. Aidha, viongozi mbalimbali wa kisiasa na majirani zetu, Mheshimiwa Joseph Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe CCM, Mheshimiwa Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo CCM, Mheshimiwa James Mbatia, mbunge mstaafu wa Vunjo, mwenyekiti na mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi, pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge mstaafu wa jimbo la Hai na mwenyekiti wa Chadema. Tunawashukuru sana kwa kufika kwao na kutupa faraja. Tulifarijika na hatutasahau mema yao katika msiba wa mpendwa wetu. Tunatoa pia shukrani za uzani wa juu kabisa kwa marafiki wa dhati wa baba wakiongozwa na Mheshimiwa Thomas Ngawaiya, mbunge mstaafu wa Moshi Vijijini TLP, ambao pia walifika nyumbani Salasala kutuhani na kukesha na sisi usiku na mchana pamoja na sisi walipopata tu taarifa ya msiba huu. Walitushauri, walituongoza na katika kuenenda na kutenda na jinsi ambavyo rafiki yao Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema alikuwa akiwahusia. Shukrani za pekee pia zifikie ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ORPP, hususani kwa msajili Mheshimiwa Judge Francis Mutungi na naibu msajili Mheshimiwa Sisti Nyahoza kwa kufika wakiwa wa kwanza pale Muhimbili mara tu baada ya kusikia baba amelazwa na kuja kuungana na sisi katika kuuguza, na hata mara baada ya nilipowapigia simu kwamba baba tayari amefariki, walikuwa pia wa kwanza kufika pale hospitali na kuhakikisha wanamwandaa baba vizuri, kumpeleka mochwari na kufanya taratibu nyingine za kumuhifadhi pale. Katika shukrani hizi sitasahau pia viongozi wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD ambao na viongozi wa chama chake cha TLP kwa kujitoa kwao kuhakikisha baba anapumzishwa na kuhifadhiwa stahiki kama stahiki yake kama kiongozi mwandamizi katika medani ya siasa ya nchi hii. Shukrani za pekee pia ni kwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa wa CCM ambaye aliwasilisha salamu zake binafsi za pole kwangu nikiwa pia kama mmoja wao, na kwa familia ya Dr. Augustine Lyatonga Mrema ambazo ziliwasilishwa na naibu katibu mkuu Bwana Captain Ngemela Lubinga. Tunawashukuru pia taasisi ya viongozi waandamizi wa chama cha TLP iliyoongozwa na Mzee Tao katika akiwa kama makamu wa mwenyekiti wa taifa wa TLP na viongozi wengine. Tunashukuru pia taasisi za kijamii hapa nchini kwa jinsi ambavyo waliguswa na kushiriki nasi bega kwa bega kama waziri wa na katika kumwenzi baba yetu. Itakumbukwa pia katika utekelezaji wa majukumu yake akiwa waziri wa mambo ya ndani na waziri wa kazi, ajira na maendeleo ya vijana, baba alishawahi kuwa mlezi katika taasisi hizo. Tunashukuru kwa ujumbe wa upendo na mshikamano ambao walitufikishia kutoka ofisi zao. Tunashukuru pia kwa ujumbe wa Katibu Mkuu Shirikisho la Vyama Huru vya Siasa Tanzania TUCTA kutoka kwa mwenyekiti wa mkoa wa chama chao na serikali na afya TUGHE Na mjumbe wa kamati kuu ndugu Brendan Maro. Tunawaahidi pia kuwa na sisi kama familia tutaendelea kuyaenzi mema yote walioyafanya na aliyoyafanya baba yetu, ikiwemo msisitizo wao kwetu wa kuishi kwa upendo, ushirikiano, umoja na mshikamano. Nitakuwa mtovu wa fadhila nisipowasilisha shukrani zangu za pekee kwa viongozi wa kijamii za kidini, hususan za kidini, kwa Mhashamu Baba Askofu Juda Tadeus Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wasaidizi wake wa parokia ya Salasala katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Mhashamu Baba Askofu Ludovick Josephat Minde, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na mapadri wote wa Kanisa la Mtakatifu Agustino na Uomboni Kiraracha, ambao kwa nyakati tofauti walipata fursa ya kumpatia mume wangu huduma za kiroho hata kabla hajafariki. Alipata huduma za kiroho pale hospitalini. Pia tunawashukuru wanafamilia wote wa boma la Mzee Lyatonga, mashemeji zangu, mawifi zangu, familia zao kwa kunipokea na kuishi nasi kwa upendo na imani tangu nilipofunga ndoa na kuwa rasmi katika mji wa Mzee Lyatonga. Siku zote baba alinihakikishia kuwa nisiwe na hofu yoyote, kwa maana ninaingia katika mikono salama. Sikuwa na hofu yoyote na sikuwa na sababu ya kuwa na hofu, na sikusita kupokea mkono wake kwenda naye madhabahuni. Hata baada ya ndoa yetu bado alinisisitiza kuwa nijiamini, na nijiamini kuwa hata pale ambapo yeye hatoweza kutoa sauti kusema, hatofumba macho, alinihakikishia kuwa ndugu zake wakina Profesa Alex Lyatonga Mrema na dada zake, dada pacha wake anayeitwa Augustina Lyatonga Mrema, watasimamia vyema na kumsemea kwa niaba yake, na hata ikibidi kufanya lolote ambalo yeye angelifanya wao kwa mapenzi mema. Haya yalikuwa ni maneno ya mpenzi wangu na rafiki yangu mpenzi. Yapo yanayosemwa kwa kuyashuhudia, hayakusemwa gizani wala uficho, aliyaweka wazi. Ninaamini baba hajafumba macho kama alivyoniahidi, na alinisisitiza kwamba hata akifa hatafunga macho, na ninaamini katika maneno yake aliyoyasema. Sitakuwa na hofu na wala sitakuwa na huzuni kwamba nimeachwa, kwa sababu naamini bado nimeachwa katika mikono salama. Bado nitaendelea kuishi kwa unyenyekevu kama niliyekuwa mke wa ndoa. Nitaendelea kuwaheshimu na kuwapenda wale ambao niliachwa kwao kama mke wa ndugu yao, na nitaendelea kuwa pia mnyenyekevu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Watanzania wote na kwa watu wote waliokuwa na mapenzi mema na sisi. Nafahamu yapo mengi ambayo yamekuwa yakisikika na kuandikwa katika vyombo vya habari kuhusu hatima ya maisha ya Doreen kama mjane wa Mrema baada ya msiba huu mzito. Yapo ambayo ni ya kweli na wala hayahitaji uchunguzi wa kiintelijensia na hata wa kimaabara, lakini pia yapo ambayo ni ya upotoshaji kwa sababu na dhamira mbalimbali. Nimejitahidi sana kujiepusha na tafrani zinazoendelea kuandikwa na nisisitize tu kwa kuwa changamoto zozote zilizojitokeza na zinazoendelea kujitokeza ninazipokea na kuzihifadhi. Ninaamini mtetezi wangu yu hai. Hivyo nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania kuwa nitaendelea kumuenzi mume wangu mpenzi na kuishi vile alivyoniasa Na alivyonihusia. Niwaombe muondoe shaka juu yangu. Imani yangu na matumaini yangu ni kwa Mungu aliye hai, na kubwa kuliko Mungu ni jabali na milima niiaminio. Iko siku ukweli na haki vitasimama. Iko siku ukweli na haki vitasimama. Hata pale patakapokuwa na jitihada za makusudi za wanadamu za kuzisiginisha. Baba hakufumba macho na mtetezi wangu yu hai. Nimemkabidhi Mungu. Mwisho kabisa niwashukuru wajane wote mlionipigia simu siku ya msiba na kunitia moyo baada ya kusoma yaliyojiri huko magazetini na mitandaoni. Na mnaoendelea pia kuomba na kufunga kwa ajili yangu. Najua ni wengi na wengi wameniambia na wengi bado mnaendelea kunipigia. Niwahakikishie tu kwamba ninathamini mnachokifanya na mimi sintawaangusha. Nitafuata yale mnayonielekeza na nitaendelea kuishi katika misingi iliyo huru na salama. Nawashukuru pia wote walioguswa na kunikimbilia mimi na familia nzima ya Mzee Lyatonga na kuwa faraja kubwa kwetu katika msiba huu. Kabla watoto wake wote waliopo na hata wale walioibuka baada ya kusema ni wanaye. Alinieleza nisiogope na niwapokee na niombe radhi kwenu, niwakumbatie na niwalee kama mama yao, kama ambavyo yeye angewalea. Na ninamshukuru Mungu nimeendelea kuwapokea watoto ambao walikuwa bado hawajatambulika kwenye familia. Na sasa nimeshapokea zaidi ya watoto watatu na bado niko tayari kuendelea kuwapokea endapo tu atakuwa ni kweli ni mtoto wa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Mimi kama mama nitaendelea kuwapokea na kuwakumbatia kama ambavyo Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, mume wangu mpenzi, alivyoniasa siku mbili kabla ya kifo chake. Ninawashukuru sana wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwa pamoja na mimi binafsi na pia familia. Niwaombe tu tuendelee kuwa watulivu na vitu vyote ambavyo vitahitajika kujulikana kwenu vitawekwa wazi. Ikifika siku ambayo nitaona inafaa sasa kuweka wazi kila kitu ambacho kipo na kitakachokuwa kinaendelea katika familia yetu, nitafanya hivyo. Naombe Watanzania waendelee kuwa watulivu, na mimi bado niko kwenye siku za maombolezo na bado msiba huu kwangu ni mbichi, ni mbichi sana. Hata hivi nimejitahidi sana.